Amen.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Kama mna amani furaha natungieni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kipekee namshukuru Mungu. Mimi kwa majina naitwa Lina Yohana, nimeokoka na mpenda Yesu.
Lina Yohana.
Nimeokoka na mpenda Yesu.
Amen.
Nadhani kanisa mnanifahamu.
Ndio.
Mimi nilikuwa ninasali hapa, lakini nilikuwa na ujauzito.
Ndio. Ndio.
Nilibeba ujauzito miaka miwili na nusu. Lakini ninampenda Mungu wa mahali hapa.
Oh.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli mimi nimemwona Mungu wa mahali hapa. Mwabudu Mungu katika kweli, katika kanisa hii hapa.
Amen.
Mimi nimemshuhudia huyu Mungu, nimemshuhudia Mungu wa mbinguni. Nikija hapa ninakuja ninalia, ninamwambia Baba nitafanya nini? Mbona mimi sijifungui? Nikienda hospitalini sionekani ujauzito. Lakini Baba akaniambia usijali mwanangu, ujauzito unao na ukifika wakati wa kujifungua Mungu atakubariki, utajifungua. Kwa kweli mimi nimemwona Mungu wa mahali hapa.
Jesus.
Kweli mwabuduni Mungu katika kweli, msiyumbishwe na wanadamu, lakini mwabuduni Mungu wa mahali hapa. Kweli nimemwona Mungu amenitendea mambo makubwa.
Karabosita.
Nimemwona amenitendea kwa binti wangu.
Pigia Yesu makofi sana.
Eunike. Yesu amenitendea. Mungu wa mbinguni namshukuru. Kwa hiyo leo na shukrani yangu, niko na ndugu zangu wamenisindikiza, na kanisa pia, kama mnampenda Mungu nisindikizeni.
Amen.
Oh, haleluya.
Hebu ngoja kwanza. Niliwahi kusikia nazungumza habari ya mama mmoja alikuwa anatoka kule Miti Mirefu kule. Alikuja hapa akiwa na ujauzito wa mwaka mmoja miezi 12. Alafu alipofika hapa siku ile naongea naye pale ofisini, yeye anaambia na ujauzito wa mwaka mzima, naangalia namwangalia mama, ana mimba ya miezi 3. Ila anasikia tu mtoto anacheza, madaktari wote wameshindwa kuona yule mtoto. Sasa asema mtumishi, nimeshindwa namna ya kufanya. Kwa hiyo sasa imebidi nije kwako. Naomba uniambie kwamba hivi mimba ipo au haipo. Nikamwambia mama, unaye mtoto na mtoto uliye naye ni mtoto wa kiume, kwa hiyo usiogope, mtoto atazaliwa. Ila tunahitaji kutamka juu yako, alafu huyu mtoto atazaliwa. Wakati huo huyu yuko hapa miezi 6. Amekuja hapa ana miezi 6, na hiyo miezi 6 aliyokuja hapa amekuja mtoto anacheza tumboni. Maana yake unapata idadi ya miezi kwamba tayari mtoto alikuwa ameshapiga hatua sana. Kwa amekuja hapa anaabudu hapa miezi 6. Sasa unaweza ukafikiri kwamba ni mchezo. Ndani ya miezi 6 kila akija kwenye ibada ananiuliza, anasema mtumishi, ni nini kiko kwenye tumbo yangu? Ni mtoto kweli au ni kitu gani? Alafu mimi naangalia nasema mama, usiogope, una mtoto. Akakaa mwaka ukaisha. Anakuja kwenye fellowship anajifunza, anakuja kwenye ibada, swali lake ni moja tu. Baba, nini nifanyeje? Namwambia nenda kapime. Ameenda kwenda kupima, wakamwambia kwamba hana mtoto. Wameangalia kwa vipimo vyote. Wameangalia kwenye ultrasound mara ngapi mwanangu?
Nimeenda kwenye ultrasound mara 2.
Mara 2. Na zote wakamwambia hana mtoto. Nikamwambia tulia. Kwa sababu mpaka mashine imeshindwa kuona huyu mtoto. Kwa hiyo wewe tulia. Ila una ujauzito na mtoto atazaliwa. Baada ya hapo mwaka ukafuata mwingine. Mwaka ule unafuata mwingine, mwaka na wenyewe umeisha. Swali ni moja tu, anakuja na anauliza, baba niambie ni nini? Kama ni wangejibu kitu gani? Na kile alichosema Mungu ndicho kilichopo. Nikamwambia mwanangu usiogope, mtoto atazaliwa. Praise the Lord. Nikasikia kelele za watu wanasema hawezi kuzaa huyo. Hawezi kuwa na mtoto. Mtoto gani anaweza kukaa kwenye tumbo miaka yote hiyo? Praise the Lord.
Wengine wakawa wanatamka kwamba sijui amefanya dhambi ndio maana hawezi kuzaa namna nini. No, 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 no. Nikamwambia mwanangu, uko salama na mtoto atazaliwa, usiogope. Bwana asifiwe sana. Mara sasa unajua kwa sababu ya muda mrefu kila mara akienda anaangalia hakuna, anaenda kupima anaangalia hakuna. Hata madaktari wakimwona wanamwambia wewe tulishakuambia huna mimba, kwa hiyo huna mtoto kwenye tumbo lako, kwa hiyo nenda. Sisi tumehakikisha na usomi wetu, lakini kile ambacho nilichosema ndani ya miaka 2 na miezi mingapi?
Miezi 8.
Na miezi 8. Ndani ya miaka 2, yaani hesabu 12 inaisha, 12 inaisha, alafu na kuja na miezi 8 pale juu. Alafu mtoto anazaliwa. Yuko wapi? Nileteni hapo mtoto. Nileteni hapo mtoto.
Ametenda maajabu, ametenda maajabu, ametenda maajabu, msifuni.
Inawezekana kuna tamko ambalo mtu amekuambia. Inawezekana labda ni watu wamekuambia. Au inawezekana kwa sababu ya uwezo wao wametamka hicho walichotamka. Ila wao ndio wamesema, ila sio Mungu amesema. Mungu akisema lazima kitimie alichosema. Praise the Lord. Praise the Lord. Namshukuru Mungu aliye hai. Anaitwa nani mtoto?
Anaitwa Eunike.
Anaitwa Enrique.
Eunike.
Hebu wahubiria watu kidogo hapo. Hallelujah. Hebu kama unaweza ukasimama juu ukapiga kelele. Ukapiga kelele kwa Mungu aliye hai. Piga kelele. Nisikilize. Haikuwa nyepesi. Haikuwa nyepesi. Kuna watu walitukana. Kuna dini fulani fulani walitukana na watumishi walitukana kwamba huyo ameenda na huko eti kwa huyo mtumishi, mtumishi gani? Mbona sasa hajapata huyo mtoto? Huyu ni nani hapa sasa hivi sasa? Huyu ni nani hapa mmemshika?
Pokea sifa Bwana, heshima utukufu twakupa wewe.
Kanisa naomba mnisindikize.
Amen.
Japo niko na ndugu zangu wote, lakini na kanisa pia mnisindikize.
Amen.
Amen.
Apostle, naomba uje. Apostle njoo. Mtoto, nipatie kupokea mtoto. Pokea mtoto. Jesus. Nataka nimbariki mtoto. Nataka nimbariki mtoto. Mungu asante kwa zawadi kubwa. Umemwamini huyu mama ukampa neema ya kubeba mtoto huyu, na asante kwa kumleta. Sasa tumempakata kwa mikono yetu. Mwanangu, amani iwe kwako. Nimekubariki leo hii, nami nimeamuru balaa na mikosi isipite kwa maisha yako, wala mateso na huzuni visipite kwenye maisha yako tena. Wewe ni baraka, nawe utalibeba jina la Mungu aliye hai mbele ya mataifa yote. Nami nimeamuru magonjwa na uharibifu wowote usipite juu ya maisha yako tangu sasa. Hakika mwanangu, nimekubariki ukawe na ufahamu mkubwa na nguvu ya Mungu ikawe connected ndani yako tangu sasa na hata milele, katika jina la Yesu Kristo, amen. Njoo mwanangu hapo. Mungu asante, pokea sifa na heshima milele.
Wewe ni Mungu wa kuokoa na njia za kutoka kwenye mauti zina wewe Yehova. Baba, nimeachilia nguvu ya baraka na uzima na amani kwa maisha yake, nami nimeweka uzio wa nguvu ya Mungu. Tangu leo yasipite mabaya yoyote tena atakaoumiza moyo wako wala familia yako wala chochote ambacho adui alielekeza kwenye maisha yako kisikufikirie tena. Kuanzia leo nimekubariki, nami nimeachilia upako na nguvu ya Mungu aliye hai ikawa connected ndani yako tangu saa hii, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, asante kwa uwezo wako kutimilika ndani yake tangu sasa, kama vile Sara alivyosema, Bwana amenifanyia kicheko na kila mtu atakayesikia atacheka. Baba, asante kwa kumfanyia huyu mwanangu kicheko, na asante kwa kuwa hakika umetufanya na sisi pia tumecheka. Katika jina la Yesu Kristo ikawe furaha na amani kwa maisha yako yote tangu sasa na hata milele. Amen. Makofi mengi kwa Mungu aliye hai.